Good morning. It's on the 26th of May 2025, the last Monday of the month. I hope you have enjoyed this month. It has been the Mental Health Awareness Month. And we are reminded that we as believers, the Lord really cares about our mental health. And we also as well are supposed to thrive so that we can be able to keep our mental health in order. My name is Grace Haron and welcome to our news desk today. This is the current affairs segment where we break down the headlines and make sure that we keep you plugged of what is happening. We are having Mr. Kimotho with us today, and we will together make you understand what is happening. So keep tuned till the end. And if you have anything that you want to add up, just drop a text onto our WhatsApp number, that is 0799 200 100, or on our social media platforms, that is at Mizpah TV Kenya on Facebook and on YouTube. Good morning, Mr. Kimotho.
Good morning.
How are you doing?
I'm doing good.
It is the last month. It is the last Monday of the month. Nasikia wanasemanga wanaume huwa hawa open up. Na tunamalizia the mental health awareness month.
Ah, unajua ni nature.
Ni nature.
Sijui kama ni nature ama ni by kukua, ile the mindset. You're trying now to solve everything. So whenever you have so much to solve, sometimes you need a bit of silence to be able now to compliment.
Yeah, lakini wa open up. Nasalimia watazamaji.
Kwanza ni kuwasalimia na kuwashukuru kwa vile wamekuwa pamoja na sisi. Just join us so that we can discuss things together. Karibuni sana.
Yes.
Yes.
Now, as always, we have to read the verse of the day.
Yeah.
The verse of the day comes from the book of Genesis chapter 8, verse 22. And it says, while the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall not cease. I'll say it again. While the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall not cease. Unajua haya maneno yalikuwa yanasemwa na God to Noah. Because at that time God alikuwa ametoka kuharibu alikuwa ametoka kumwaga the floods.
Yeah, okay.
And so it's like an assurance he was giving him again. Now I remember there's a part there anamwambia, I will not destroy the earth again with water.
Yes. Yes.
And so this is an assurance that even if the earth will remain, and of course the seed time, and there will be seed time, there will be harvest, there will be a day for cold, a day for heat, summer will come, winter will go, day and night, but my faithfulness will continue.
Yeah.
And he's giving us an assurance today that he will not stop being faithful, he will not stop being dependable and in control, no matter the season.
Yes. Yes.
Actually, even if you're in bad times and you're in good times, even if you feel like it's the end of the month and maybe unaona mambo hayaendi vizuri, we are reminding you today that no matter the seasons, the Lord will still be faithful, he will still be dependable as long as you rely on him and you call unto him.
Yes.
Yes.
Yeah. Unajua it is unajua hii verse pia it is an assurance ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu amesha set.
Yeah, wow, yeah, true.
Yeah, ni kama tu vile jua inatoka, inatua, kunakuwa na mwezi, kuna kule kwingine ambako maybe kuna snow, kuna nini, haya mambo yote ambayo yako pale.
Yeah.
Na ukiangalia pale unajua kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, wakati wa baridi, wakati wa hiyo mambo yote.
Wakuvuna. Yeah.
So it is also another verse ambayo inatuambia it is always good to pray to God to help us ili tuweze ku connect with that season.
Yeah.
Because kama ni wakati wa kupanda na hujatayarisha shamba yako, wakati wa kuvuna utakuwa na shida.
Yes.
Kama ni wakati ambao umefika ni wa baridi na pengine hujajipanga vizuri, unajua kuna yale, there are those nations ambazo huwa wanakuwa kuna ile snow ambayo inakuwa pale, na usipojipanga vizuri during ile before snow ikuje, inamaanisha wakati snow itakuja na unajua huwa nasikia huwa ikikuja inakaa maybe wiki moja mbili.
Yeah.
So usipojipanga vizuri na maji, chakula, kuni na yale mambo mengine, utakufia tu kule.
Yeah. Ni kweli.
So it is also another verse ambayo inatuhimiza ya kwamba we should pray to God so that now we should connect ourselves na ile tuweze kuingiana na ile season na nyakati, kwa sababu hazita change.
Hazita change.
So sisi wenyewe tu kujialign na hizo season.
Yeah.
Kama ni season ya mambo haya, mambo haya, ni kuomba tu Mungu aweze kukusaidia ili uweze kuunderstand.
Yeah. Wow, I love that. I love that eye-opening perspective.
Yes.
That hakutawahi kosa siku ya kulia, hakutawahi kosa ya kucheka. But hata Ecclesiastes inasemanga there's a day for everything. A day of, kuna ya kulia, kuna ya kucheka, kuna as long as umeshaelewa which season You are in.
Exactly. Yes. Yes.
Just rely on the Lord no matter the season.
Kabisa.
Hey, that's the verse of the day, our dear viewers. Walk with it through this week and as you go on with the day. Yes, let's now look at what is happening today. I have the Daily Nation with me today.
Okay. I have the Standard newspaper. Yes. Unajua watu wamezoea saa zingine tunaanza na politics sana.
Yeah.
Lakini leo ninaona gazeti la Standard imeangazia jambo lingine tofauti leo upande wa mambo ya ICT and communication and social medias.
Yes. Yeah.
Na gazeti inasema plot to stalk Kenyans. Kuna mswada ambayo inazungumziwa saa hizi na imekuwa forwarded kule bungeni na imeforwardiwa na MP ambaye anaitwa Keitany, and this bill seeks now to safeguard economic interest of internet users.
Yeah. Yeah. Wow.
So the bill proposes a bill system where each user would be assigned, that is like a meter number. So human rights activists say the law could be used in surveillance, that is a tool by the government. So the justification ya huyu MP wakati alikuwa na forward this bill, eh? So she said that the bill seeks to develop, deploy, that is a quantity metered bill system capable of monitoring customer usage, convert data into readable details, and create invoice based on the user consumption.
Yeah. Yeah.
So, but in analysis by the digital rights expert point out a chilling plan for mass data collection, real-time monitoring of our citizens, and erosion of human rights by the state under the guise of a regulation, internet billing by internet users providers. The amendment proposes a meter internet billing system where each user will be assigned a trackable unique meter number linked to their internet usage.
Yeah.
So if the bill is passed, the internet service provider will be required to monitor customer usage, convert that data into readable, that is the details, and submit it to the Communication Authority of Kenya at least once every financial year.
Yeah.
So kuna hiyo bill ambayo imekuwa pale ikidiscussiwa, na unajua kuna pia the Act of Data Protection Act, so that our data should be protected, because if your data ikiend up in wrong hands, inaweza kuwa misused, na pia inaweza kuna manipulation itaingia pale.
Yes, yes.
Kuna so many things that can be done, negative things ambazo zinaweza fanyika pale. And pia at the same time sasa kuna huyu ambaye amepeleka hiyo mswada pale, anasema it's just also now to protect, sababu kumekuwa na zile internet fraud, kuna yale mambo mengine ambayo yamekuwa pale.
Yeah.
So yeye mwenyewe anasema ya kwamba hii bill pia itasaidia kuprotect na itatusaidia kutrack such that wakati kama kuna mtu anasema kitu fulani, it will be now itakuwa easily possible to trace that person na kujua ni nani.
Yeah.
But pia kuna watu pia human rights pia na wao wamecome up na pia their own proposals, and na moja hapa anasema ito Victor, the Technology and Human Rights Manager, Amnesty International, says the bill will potentially, that is, curtail fundamental rights and freedom.
Their own, yeah. Yeah.
Na pia anarudi anasema that is it is not clear what sort of customer usage is being monitored.
Oh.
What kind of customer? Sababu unajua sasa the internet, sasa unajua the user sasa hawajui ni customer gani anakuwa up to what category.
Gani. Yeah.
Na so the bill says that you convert the that customer usage to readable details without clarity of what exact customer usage is being monitored and what will be then shared with the Communication Authority. So if at all this was about billing, whatever data they are proposing to collect is way beyond billing. It is not a way related to billing. This meter number being assigned to each individual is clear that is a case of surveillance. So yeye pia nao sasa kulingana na hao human rights, kuna vile pia nao wanaangalia mtazamo wao, na pia kuna vile pia na huyu pia na yeye ana forward hii mswada yake, that is iweze maybe ni kulingana na yale mambo yamekuwa pale, and that's why now it is always debatable pale, huyu ana forward yake, hawa ana forward yao, inaweza kujadiliwa because at the same time pia tuko na ile the Data Protection Act from our constitution, and that is Article 33 ambayo iko na the freedom of expression.
Yeah. Yeah. Yes.
So pia kuna hiyo ambayo inajaribu kuangalia ndio ya kwamba Kusiwe na ile nini violation, kwa sababu unajua wakati new constitution ilikuwa inatengenezwa, all aspect yaliweza kuangalia vizuri. So lazima pia kukuja na kitu chochote kisikuje maybe nao kuingilia katika ile hali ya ile constitution, because unajua pia our new constitution walichukua muda. I think ilichukua, I think, like 2 years ndio waweze ku conclude on exactly what is needed.
Yeah.
So unaona pia mswada mmoja ukikuja once na kuna watu walikaa chini pale wakaweza kucraft na kuangalia yale mambo ambayo yanafaa. Ndio maana kunakuwa na hizi discussion ambazo ziko pale, kunakuwa na pia public participation ambayo watu wanakuja na wanatoa maoni yao.
Yeah.
So this is what it is being discussed, na tunaona pia hapa pia kuna maoni ya so many other, that is the human rights, na so we are all nini tutasubiri tuweze kuona, kwa sababu at the same times kuna ile pia watu wame call for regulation.
Yeah. Yeah.
So the Proposal Information and Communication Amendment Bill 2025 comes at a time when senior government officials are calling for stricter regulations of the internet. So na ukiangalia pia unaona kuna zile arms za government ambazo pia wamejaribu kusensitize na kustrengthen, that is the usage of internet. So na pia kuna hapa pia wanasema that is the single most unique identification for Kenya will be the national ID. And so it looks like you'll have to have your ID to get that meter number. So ukiangalia sasa, unajua hiyo meter number lazima kuwe kuna ile the unique identification each and every person, which is now the ID. So I don't know how they are going now to implement this, because sasa ati ukitaka kuingia Facebook maybe unaweka ID yako, ukitaka kuingia WhatsApp unaweka ID yako, ukitaka kuingia Twitter, ukitaka kuingia all the social media unaweka ID yako, ndio wanaweza kukumonitor.
Oh, ID yako. Yeah.
So they really need now to do more sensitization, because watu wanahitaji waweze kuunderstand, ili pia kwa sababu unajua watu wasipo understand inaweza kuwa na ile confrontation ambayo sio mzuri.
Yeah. Tuelewe. Yeah, true.
So that is what is being discussed. We are really hoping that italetwa now to the people ndio waweze kuielewa, na pia wanafaa wafanye civic education, because ukiangalia saizi social media inatumika sana, information, biashara, education, hata pia mambo na other nini, seeking other information pale.
Yeah. Kuelewa. Yeah.
So it's something that needs to be regulated vizuri sana.
Yeah.
So that is what now iko kwa, that is a Standard page 6, and we are still going to follow up and continue to give out more information kulingana na vile watatupatia.
Yeah. Wow. Yeah.
Yes.
Inaonekana itakuwa ni jambo nzuri watu wakielewa.
Unajua pia it's very sensitive, because unajua wakati kulikuwa na ile demonstration ya the Gen Z, communication ilitumika sana kwa social media, na ukiangalia saizi hata pia social media inatumika zaidi na zaidi.
Yeah. Yeah. Sana sana.
So yes, kunahitaji kuwa na regulations, but at the same time kuna ile pia according now to our constitution article 33 vile ambavyo imesema mambo, that is the freedom of speech and expression. So pia inafaa iangaliwe vizuri.
Iangaliwe, yeah.
Yes.
Oh, that's nice.
Yeah.
There's a story here, very interesting one. The caption is "Conned by a Prophet." It's on my first page of Daily Nation.
Yes.
Conned by a prophet. Prophet inaekwa the hizi marks za ni kama kuuliza really. Yeah, so to his followers and employees, he is Prophet David Maina, a man overseeing the operations of his Yahweh Media Services Limited, which officially is spreading the gospel through multiple television stations. Except it's the gospel of greed and it's leaving a trail of bitter victims. Actually, ni mambo na ni kama gambling kwa kanisa. Religion. Okay, inasema the desperate Kenyans losing millions to pastors. Okay, the story says, inside Kenyans' booming digital TV revolution, which with over 359 stations, a quarter of which are religious-based, broadcasting into homes daily, deception festers. Among the stations is Yahweh's Media Services Limited, a Nairobi-based religious broadcaster allegedly masterminding one of the most audacious frauds in Kenya's media landscape. From its headquarters of K-Mall, just 100 meters of Kangundo Road, Prophet David Maina, whose aliases including Karuru and Kageshu, presides over an empire of faith and fraud. Through stations such as Kuna Jawabu TV, kuna Madhabahu TV, Yahweh's TV and Jahada TV. Mr. Minus Media Group blends gospel with gambling, promising viewers instant cash rewards in exchange for mobile money transfers. What looks like divine intervention is, in fact, a well-orchestrated con job with thousands of unsuspecting viewers as victims. Kuna investigation imefanywa na Nation has unveiled what insights are calling a well-oiled con game. At the heart of it, television games of chance disguised as religious charity. Sasa wanasema program venye how the fraud is being executed, programs are interpreted by presenters whose identities are concealed. They invite viewers to win blessings by sending small amounts of money. Unknown to the viewers, the draw is rigged. Once victims send their initial bets of between 10 shillings to 50 shillings, they are baited to send more to outbid imaginary competitors, with names of supposed winners fabricated. Viewers are pushed into an endless loop of hope and loss with their various vulnerabilities exploited. Kuna mtu hapa amepeana his testimony, ama kuna wengine pia wamepeana testimony yao. Mmoja anasema Joseph Nganga, a widowed, gambled away his children's school fees. He had set aside some money to send his children back to school, but it ended up lining the pockets of scammers using the holy rites as their shield. Anasema, "I just wanted to win 40,000, but I ended up with nothing," he said. These outcomes, whistleblower said, are by design, curated with the heinous intentions. So the company has no intention of awarding real prizes. Even employees are used as fake winners. No one gets anything. One source confessed, describing how they were made to act as participants. Si tumesikia hizo story kitambo, unafanywa ukae wewe ni una act kupiga hiyo simu. And winners during the live broadcast. So kumekuwa na the regulatory bodies, including the Betting Control and Licensing Board, that is BCLB, and the Communications Authority of Kenya, has been slow to act. But huyu the boss Peter Mbugi admitted, the BCLB boss Peter Mbugi admitted that Yahweh's Media Services does not hold a gambling license and is therefore not permitted to conduct any form of gambling. However, its ever-changing tricks to avoid the law has frustrated the board. Hiyo story ni kubwa sana, watu wanaweza enda kuisoma, iko kwa Nation page 4, but basically it's all about your gambling kwa kanisa. Watu wanapigiwa simu, unasikia piga simu ukitaka mtoto wako apone. Kuna mtu nimeona hapa ati aliambiwa ukitaka mtoto wako apone tuma sijui pesa ngapi na itaongezeka. Hapa, if you have a sick child, just send 50 shillings and you will win 50,000. One presenter was recorded saying. You can imagine unatuma 250 bob upewe 50,000. Oh, sijui kama ni Kenyans ni kuwa desperate ama ni nini kunaendelea. Kama unaweza ambia utatuma 50 bob na utapewa 50,000. Lakini ni vibaya kuona hata wenye wafanyakazi wa huko pia wao wanatumika kuendeleza hiyo biashara.
Unajua it is ni tricky issue
It's a very tricky one.
kwa sababu unajua kwa hizo TV stations, ukiangalia pale wanakuwa wameandika terms and condition applied, and one of those terms lazima ukuwe uko over 18.
Yeah. Yes. Yeah.
Then kuna kitu unajua the problem ambayo tuko nayo especially in our nation, watu wako na poor reading habits.
Yeah.
You don't read.
Yeah.
Ni mara ngapi umenunua item ukasoma ile instruction?
Naambiwa usome.
Unaitoaga tu unakaeka tu pale, hata kwa dawa instruction, hata torch ukinunua zile original iko na ile karatasi pale inakuonyesha jinsi ya kufungua, jinsi ya kucharge, masaa yenye unafaa kucharge, including even mobile phones ambayo tuko nazo hapa.
Yeah. Tadawa, yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So wakati pale unaambia kuna terms and condition apply, do you go to read them? Do you understand them?
Yeah.
Because at the end of the day hii tu ni gambling ya kwamba unaambiwa tuma itafanyika hivi, na kule ambao unatuma, unajua sasa the only thing now between you and them is only the transaction.
50 bob. Yeah.
So maybe at back end pale maybe wewe haujaangalia ni masuala ya nini, ni instruction gani zingine ziko pale beyond.
Yeah.
So pia at the same time, pia it is also very bad wakati watu wako na the influence of the social media kufanya manipulation to people, because wakati unaambia mtu wakati uko na mgonjwa tuma, that is already a manipulation.
Yeah. Yeah.
And especially if kama most of them zenye Hapo it is a Christian based TV station, eh?
Yes. Yeah, and he's a Christian.
And they should ask themselves, where did Jesus, ni wapi Yesu alitisha mtu kitu ndiye amponye?
Pesa. Yeah.
So hii ni kitu ambayo ni for free.
Oh, yeah.
Yeah, so if what example are they, ni nani wanaangalia kama their own example? Because pale hata tukisoma Bible kila siku tunasoma love and something and everything, hadi tunaona Jesus mwenyewe akisema hata yeye, kuna yale sheria anafuata yeye mwenyewe.
Yeah.
So kama sisi our example in our religion and gospel ni Jesus, then our action and everything should be done related to that.
Yeah.
So kama Yesu hakulipisha mtu yoyote, kwa nini ulipisha mtu kufanya hii?
Yes. Na ukiona mtu anakulipisha, toka hapo mbio.
Unaona? Na ukiona mtu anakulipisha, wewe toka, kwa sababu kulingana na vile sisi huwa tunafunzwa hapa Mizpah ni ya kwamba gospel is for free, na gospel ya kwamba hata kama ni miujiza na kila kitu lazima imtukuze Mungu.
Yes. Yeah. Yes. Bwana.
So kama ni ya kutukuza mtu, wewe tu ujitoe tu mapema.
Yes, true. Yeah.
So it is also pia an emphasis, because the reason as well nilikuwa nasema mambo ya poor reading habits, kama ungekuwa unafuatilia vizuri the way Bible says, na Mungu awasaidie wakuwe under good teaching, manipulation kama hii utakuwa hata unaona unatoka tu, utakuwa unaangalia unatoka tu.
Yes. Yeah.
So at the same time you should also be our brother's keeper to wale ambao wako na those TV stations. Just know that umepewa opportunity ya ku make a good influence.
Yeah.
There are so many things that you can do na hiyo baraka ikurudie pale.
Yeah.
So it is not good to those now who are doing that.
Yeah. Yes.
Pia unajua wenye wameajiriwa pale hatuwezi washutumu sana, kwa sababu unajua kulingana na Kenya yetu venye iko kazi,
Sijui ni economy iko chini to an extent watu wanatafuta means, wanaenda hadi kudanganya washirika.
unajua ni kazi. Unajua ni kazi. Wewe unaambiwa, unaenda pale unaambiwa wewe kazi yako ni kubroadcast.
Imagine.
Unaona sasa kama our technicians wenye wako behind ambao wanatutengenezea pale.
Yes.
Sasa unajua sasa ni kazi umeenda kufanya nini?
Yeah.
So hatuwezi washtumu sana, but what we are really asking and what we are really praying is that those now ambao wako in charge pale, let us now to use it in a good way.
Yeah.
Nafikiri inaweza tusaidia.
Yeah, ni kweli. Watu wa watch out na wasome neno. Yeah, it's like, what do you have?
Maybe now tunaweza ninaona hapa wameangazia mambo ya education, eh? And crisis looms as a treasury delays release of 6 billion exam that is allocation.
Yeah.
So despite budget allocation, Treasury fails to release critical funds, may derail that is a 2025 national examination.
Yeah.
So without immediate intervention, the entire examination system could collapse under the weight of poor planning. So kuna hii issue ambayo pia bado inaangaziwa hapa na pia kuna the senior official wa the ministry.
Yeah.
This is no longer just a delay, it's a looming national crisis. We ought to have started printing in March to allow ample time to detect and that is a correct any errors given the scale of these examinations. Eh?
Yeah. Yeah.
So hii kitu bado unaona kuna vile ministry wanasema, kuna vile pia the CS wa treasury anasema, na ukiangalia sasa hapa kuna one of the senior anasema that is hizi printing zingefaa zifanyiwe mapema.
Yeah.
Unajua kuna zile errors, kuna zile correction na yale mambo mengine ambayo yako pale, na pia kuna ile ample preparation ya zile arms ambazo zinafaa nini zihusike pale.
Yeah.
So it is a crisis that needs now to be addressed very fast, because unajua pia mtihani ni kitu ambayo inaweza demoralize watu wakati maybe nafikia hiyo time na pengine hazijafika na and especially information.
Yes.
Unajua sasa wanafunzi pia wakisikia such information pale, kwa sababu iko it is all over, pia unajua pia nayo inaweza leta ile woga, inaweza leta pia wengine wanaweza give up, wanaweza sema, "Why should we now be doing this, eh?"
Yeah.
But we are really hoping that the government now should come in hand very fast, vile tumekuwa tukiona wakishughulikia haya mambo mengine, naweza kushughulikia haya mambo ya masuala ya mitihani, and it is something that they need now to do it in action.
Yeah.
Niko sasa kama huyu the senior ministry the senior officials kwa ministry anasema ya kwamba printing haijafanyika, na so inamaanisha kuna ile timeline ambao huwa wanakuwa wameanza hizi preparations na hizi printing time ambazo ziko pale. So it is one of the topic ambayo naona imeangaziwa hapa in standard page 4, na we are really hoping that something is going to be done.
Yeah.
Yes.
And on to education, Bado kuna story hapa ya the university students. They are really complaining. Actually, they're in the first page of my Daily Nation.
Okay.
Yeah, thousands of university students placed in categories that require them to pay hefty fees with minimal government subsidy under a new funding model have petitioned authorities for review. But as they await their fate, the most desperate have been forced to drop out of college and others barred from sitting their exams because of mounting fees arrears. Unajua kuna new funding model yenye ilikuja 2023. The government introduced the variable scholarship and funding model, touting it as a solution to the ballooning university debt crisis. But ni kama haiwork. Hii mambo ya band 1, band 4. Kuna hii students placed in band 1 are eligible for the highest government support under the university funding model, while those in band 4 receive minimal or no government aid, forcing them to shoulder nearly the full cost of their education. Inaonekana ni kama inawatesa sana juu unaweza pata kuna mtu maybe amewekwa band yenye hafai. Sasa kama kuna mtu hapa anasema, "I'm supposed to pay 72,000 every semester. That's over 140,000 shillings for the academic year. I've only managed to pay a small part of it. There's still over 100,000 shillings remaining. It's really straining me. It's straining my parents. I'm the firstborn and I have younger siblings depending on me as well. The pressure is overwhelming," she laments. Wamewekwa hapa, they are here, wako na stori zao wote, wamepeana stori zao hapa na wanaonekana hapa wamebeba the nini zinaitangwa nini za kubeba hivi za watu wakienda kustriking hizo.
Mabango.
Yeah, they are complaining and saying that hizo pesa ni kama they really need help. School fees inawalemea sana. Hata kuna the student leader Elvis Otieno says that some students are not on the verge of dropping out, others are skipping meals just to save money for fees. Yeah, hapo ndo imefikia. Maybe the government should really look kama hiyo model inawork. Kama haiwork, sijui kama ni tafuta ingine marudi kwa yenye ilikuwa kitambo. Yes.
Unajua the new model, eh? Kenye wanafaa wafanye ni comparison of the old and the new, waone kama kuna vile ambavyo, because pia kuna wakati the students walikuwa wameenda kwa, I think, kwa the ministry na the ministry ikasema ya kwamba no, we are still using the old model.
And the new model, yeah.
So something needs to be defined correctly, because at the same time unaona hawa ni watoto ambao wamejitolea kwenda kusoma. So if the system yenyewe maybe haikui very that accommodative, something needs to be done, because unaona pia inaweza wa demoralize sana, because mtu amejitolea anataka kuwe na masomo, akuwe amefanya nini. So it is something that can be addressed, na the ministry now should up their game na waweze kuangalia ya kwamba ni wapi kuna shida na ni nini ambayo inaweza fanyiwa. Na pia at the same time, kama saizi tuko in preparation of our budget, pia inafaa iangalie kama ni pesa maybe haikutosha kwa that model, iweze kuaddressiwa vizuri sana, so that now pia pia hawa masomo yao isikuwe in issues.
Yeah, actually what you said iko hapa.
Yes.
The model was suspended by the High Court in December 2024 for lack of public participation, then reinstated by the Court of Appeal in March, throwing universities into confusion. Lakini students wanasema that the system is flawed, poorly implemented and leaves thousands stuck without financial help. So the government wanafaa waangalie hapo because our students wamejitahidi high school, naenda campus.
Kabisa.
Actually wengi wanasema unaweza angalia uone tuko campus kubwa kubwa sana, lakini we are struggling inside there.
Yes.
Yeah.
Ukiangalia wengi walijitolea wakati walikuwa wanafanya KCPE, wakajikaza kabisa, wakarudi wakaenda kwa high school, wakajikaza, wakapata hizo grades za kwenda pale.
Yeah.
So wakati sasa wameelekea now nearly now to the end of hiyo the system of education.
Yeah.
So inafaa iangalie vizuri sana, because at the end of the day hawa ambao wana graduate ndio wale ambao watakuja huku na watakuwa in other services ambazo kulingana na kile mtu alisoma pale.
Yeah. Yeah.
So they need now to do something. Yes.
Yeah, I guess government yafaa kuingilia sana mambo ya education. Juu pia hapa chini kuna teachers threaten strike over stalled pay rise talks. Bado ni mambo na walimu na bado ni mambo na education, bado wanalia pesa and all that. Yeah, the government really needs to check that.
Yeah. So naona pia kwa upande wa that is our health, eh? Na ninaona hapa imeangaziwa relief as a 24 diagnostic machines to be installed at county hospitals. So hapa kuna information ambayo pia iko hapa, that is the era of that is a severe sick patient from rural areas seeking a specialized care in the capital, that is in the capital Nairobi or other major cities could be becoming to an end If the latest development in the National Equipment Service Program progress is as intended. So the program will see the deployment of initial over 24, that is the imaging CT scan machines, two diagnostic imaging and mammography machine, 30 operating theaters, and 100 laboratories across the country. So the initial structured and multi-billion fee for service model is designed to efficiently upgrade infrastructure and strengthen early detection and treatment of common diseases in public health sectors. So the tender process is currently making installation at Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital in Kisumu, King Fahd, Lamu County Referral Hospital, Kerugoya County, that is a referral hospital, and Wajir, that is a county referral hospital. So it is a good thing kulingana na the Ministry of Health, na hizi mashine unajua zikiwekwa pale, and especially unaona hizi sasa ni zile county hospitals ambazo watu wengi sana huenda kuseek their services pale.
Yeah, it's a good thing. Yeah. County, yes.
So it is a good thing, it is a good move ambayo iko pale.
Yeah.
So na pia hapa ninaona pia the vendor supply, install and maintain medical equipment in the country health facilities, that is without requiring counties to pay upfront. So instead the government reimbursement vendors, that is using funds from SHA based on the pre-agreement tariffs. So ukiangalia pia inahimiza watu ambao wako registered under SHA program watakuwa wana benefit, kwa sababu unaona sasa this is a government initiative ambayo inakuja to the county hospitals, na SHA pia ni ya government.
Yeah. Yes. Yeah, government, yeah.
So kulingana na vile hapo wanasema mkataba yao ya wale wanaleta na the hospital ya kwamba kuna hizi pesa ambazo za kugharamia mashini zitakuwa zinakatwa kwa ile fund.
Kwa ile ya SHA.
So unaona pia hapo kuna benefit wakati una register kwa SHA, that is utakuta kuna hizi mashine ambazo ziko pale, and kulingana na vile tumesoma hapa, so inamaanisha kuna other counties, kwa sababu hapa ni kama wanafanya na phases.
Yeah.
So inamaanisha kama kuna county hatujasoma hapa bado itakuja.
Yeah.
But it is a good thing because sasa ama hizi mashini ziko at least available in some various hospital, watu hawata flock kule.
Wow.
Unajua watu wengi wamekuwa wakikimbia, that is Nairobi Hospital, Kenyatta kule.
Yes. Yeah.
So zikikuwa kama kulingana tumeona hapo kuna yenye iko Kisumu, kuna yenye that is kwa Lamu, Kerugoya na Wajir, at least sasa ita reduce ile movement ya watu sana kwenda kufinyana pale kwa zile hospital.
Yeah. Yeah.
So it is a good thing now from the Ministry of Health, and that's why pia tungeomba pia, unaona wakiongezewa pesa watakuwa na hizi mashini kila mahali, services zao zitakuwa ziko sawa, na at least ile burden kwa mwananchi itaweza kureduce.
Yeah, it's a good thing. Yes. Ita reduce. Wow, that's incredible.
Yes. Yes.
Ya, tunaweza malizia na politics.
Okay.
Ya, kuna naona hapa Gachagua, former Deputy President Rigathi Gachagua anasema, "My party is eyeing 152 MPs in the next elections." Democracy for Citizen Party leader Rigathi Gachagua yesterday declared that the outfit is targeting 152 seats in the National Assembly and the Senate in the 2027 general election. He said the party is eyeing at least 130 members of the National Assembly and 22 senators in the next parliament. But kuna kitu hapa anasema that the former deputy president said that the biggest mistake Mount Kenya made in the 2022 election was to support President Ruto blindly and failing to vet aspirants to rid of traitors. Sasa unaona anasema hivyo na yeye alikuwa mmoja wa wenye walimfuata. "I put this mess that is President Ruto in place. I will lead in unmarking you. Our unity is our anti-Ruto solution. We have enough friends in other regions to make it happen. We built this government and bring it down it to the easier task," Mr. Gachagua said. So unaona kwanza akona ni kama ameji-encourage, akona watu 52 MPs wenye watakuwa na yeye, wamekaa na yeye. Lakini ni politics, hatuwezi sema anaweza rukwa tu, lakini hey.
Unajua, pia na yeye amekuwa kwa the political arena amekuwa na influence, especially ile wakati wa campaign, then wakati alikuwa deputy president alikuwa na influence pale, na pia sasa after impeachment pia influence pia na ikafanya nini, ikaweza kuongezeka pale, na sasa unaona aliweza kuform nao chama chake.
Yeah, very. Yeah. Sana.
So now he has now to go and because uzito ama nguvu ya chama inatokanaga na vile ambavyo utaweza kupursue watu na pia candidates, na pia after that Zile viti ambazo utakuwa umegather in the MCA seat, the MP, senator, governor na zile positions zingine ziko pale.
Watu, yeah. Yeah.
That's unaona kuna chama ambazo bado hadi wa leo ziko strong kama ODM, kwa sababu hao huenda grassroots kule, wana make sure ukienda kwa county assembly watu ni wengi ni wa ODM, kwa parliament ni ODM, kwa senate and so forth and so forth.
Yeah. Yeah.
Sasa pia na yeye ako na hiyo, hata amejipanga, na unajua pia hata yeye amekuwa kwa siasa, kwa sababu hapa naona pia kwa Standard, that is page 5, inafanya pia the same analysis.
Amejipanga. Yeah, anajua.
Amekuwa in the KANU regime, amekuwa in the Kibaki regime pale, so pia na yeye si mgeni kwa siasa, na pia ujue pia amekuwa ndani ya the current government, kwa hivyo anajua siri zao mingi sana.
Yeah. Anaelewa kabisa. Yeah. So, yeah.
So that's why maybe unaona kuna some of the things anafanya, kuna some of the movement, even pia vile anaongea.
Anajua mashimo. Yeah.
Unajua pia vile anaongea pia unaona it is also a system, because unajua now politics, lazima pia nawe unaweza kujipanga kulingana na the mindset of the people.
Yes.
So wacha ajipange. Na niliona pia that is the deputy president sasa akisema ya kwamba kuna watu wameanza early campaigns.
Yeah.
So ni kama sasa kila mtu anajivurutia upande wake kuona kama kutakuwa na gain.
Upande wake.
Yeah, so it's politics, wacha kila mtu ajipange.
Yeah.
Yes.
Yeah, uko na gani ya kutumalizia nayo?
Because pia naona upande pia hapa kuna politics, lakini ya saizi ni za Western. That is naona kuna that is a Trans Nzoia governor George Natembeya, na pia kuna Bungoma governor, that is Kenneth Lusaka, ambayo pia alikuwa ni the former speaker, na so yeye pia amekuwa akicriticize the movement ya Natembeya na pia na Eugene Wamalwa, kwa sababu hao ndio wamekuwa wameonekana wakiwa na ile influence upande kule, that is wa Western.
Yeah. Yeah.
Na pia hapa ninaona akisema, "Don't light fires in my house to warm your cold politics, Lusaka declared."
Yeah. Yeah.
So ni kama pia kuna siasa zilikuwa zimekuja kwa kaunti yake. So kulingana tu na vile tu ambavyo pia umeangalia pale, kila mtu ako na ile the fear perspective.
Yeah.
Hawa wakiongea sana ni kama wanaweza kuja kufanya namna hii. Kuna wengine ambao wako na usemi sana, na ni kama kuna ile trend ambayo inaonekana saa hizi ya kwamba kuna ile ukiongea sana kuna the influence movement ambao watu wanaweza kuicapture zaidi.
Yeah.
So ni kila mahali, and that's why pia tunaona hapa, because kila eneo kuna mtu anajaribu kukua kama yeye ndiye ako na usemi sana. Tumekuwa tukiona upande wa Nyanza, upande wa Mount Kenya, upande wa Coastal Region.
Yeah.
Sasa pia hapo upande wa Western tunaona pia kumekuwa na ile, kuna wale pia ambao wanataka kuwa associated na wakuwe ndio wako na influence maybe in that region.
Yeah.
Yes.
Hey, mambo na politics.
Yes.
Lakini ni sawa tu, wacha tungoje tuone 2027 kutakuwa aje, juu hiyo ndio itaongea.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Yes.
Yes, tunamalizia ama kuna katuni naona unaangalia hapa?
Ni katuni naona hapa kuna mkono ambao umeshika a male person hapa na amewika sana, ni kama alikuwa na kikaratasi hapa imeandikwa opposition, na pia ukiangalia hapa kuna colors ambazo ziko hapa ni zile East African colors.
Yeah. Yes.
So na huyu amevaa suti ambayo imeandikwa activist.
Oh, yeah.
So pengine inaashiria yale mambo ambayo the activists walikuwa wamepitia pale, na kwa sababu naona amefinya hadi kiatu imeweza kuanguka, amewika, amefanya nini.
Yeah. Yes. Imetoka.
So huyu mchoraji wa katuni anaangaliaga yale maneno ambayo na masuala ambayo yanaendelea pale, so inaoneshana hapo activist, that is ndiye ameweza kufinywa kidogo.
Yanaendelea. Yes. Yeah.
Yes.
And as we conclude,
So as we conclude, there are so many other stories. Kama gazeti la Standard naona iko na mambo na that is health and science. You can grab your copy, uende uangalie ni yapi yako pale na ni yapi ambayo yanaendelea.
Yeah.
At the same time, we also want to say thank you so much to our viewers kwa vile wamekuwa pamoja na sisi, na wazidi kujiandaa kwa the Sonship, na tumewakaribisha sana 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 sana.
Yeah. Yeah, the sonship.
Asanti.
Yeah, it happened 23rd to 27th June. Actually, June inaingia next week.
Yes.
Watu wanafaa kumark the dates.
Kabisa.
And the theme is Malachi 4:6. It's about restoring the hearts of the fathers to the sons and the sons to the fathers. If you're a minister, kama unafanya wewe ni minister pale kanisani, it does not matter ni kanisa gani. Hapa si mambo na kanisa fulani na fulani. No, it is ya watu wote.
Yes.
And we welcome all of you to the Sonship Summit 2025. Hiyo ni mkutano mkubwa sana, Mr. Kimotho, ambao una great ministers of God come and minister to the hearts of men, the hearts of the sons.
Yes.
Yeah, and so as we conclude this, thank you so much, our dear viewers, for being part of the current affairs segment. We are so glad that you've been here with us and you're always keeping it locked here at Mizpah Television. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses offered is cosmetology, they have ICT, hospitality courses, driving school, and the various branches is in Nakuru County, main campus in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website, that is on www.starkinstitute.ac.ke, and register online to get a 10% off. You can also reach out via their email, that is info@starkinstitute.ac.ke. Have a blessed day and may the Lord bless you. See you next time. Bye-bye.